Majuzi aliona message, alipouliza hakujibiwa. Jana ilipigwa simu usiku, haikupokelewa. Leo anataka nimsaidie kuhack simu ya mumewe. Swali linakuja, kwa nini uhangaike na simu? Kwa nini ushike simu ya mwanaume? Je, ni kwa sababu umepoteza nafasi yako kwenye ufalme wake, au kwa sababu hujui kutumia hisia zako, sasa unatumia hila zako? Au kwanza, simu ni nini? Simu ni kile kifaa kinachouzwa kwa lengo la kuwasiliana kabla hakijafika mkononi mwa mwanaume. Kikishafika mkononi mwa mwanaume, hiyo sio simu tena, inaitwa siri kali kuu ya kichwa cha mwanaume. Yeye ndio rais na waziri mkuu. Unahitaji sababu ya kitaifa kuishika simu ya mwanaume. Ni eneo la jeshi, huruhusiwi kupita, ni diary, huruhusiwi kusoma, ni one way traffic. Anaendea yako, usirudie yake. Kaa mbali na simu ya mwanaume kama umeme. Simu ya mwanaume inatibu matatizo ya akili na moyo usiodunda. Inaondoa uzembe na nyamazembe. Inafaa zaidi ukiivizia wakati mwenyewe kalala. Mwanaume akiota umeshika simu yake, anajisikia akapoteza nafasi yake kwenye jamii. Mwanaume ndio kichwa, simu yake ndio kofia. Ukiishika anaona umempanda kichwani, uko hapo juu unacheza mdumange, ajipange. Simu ya mwanaume ni ikulu. Uruhusiwi kupiga picha wala kusogea wala kukaribia. Simu ya mwanaume ni bomu la nyuklia. Ukiishika, cha kwanza macho yanakuwa mekundu, moyo unakwenda kasi, mwili unaanza kutetemeka, machozi yanaanza kumiminika. Ukiona hivyo usiende kwenye picha, utakufa. Nimekwambia usishike simu ya mwanaume.
Wow. Oya, humu ndani Agnes inaitwa simu, kifaa kwa ajili ya mawasiliano, siri kali na kuu ya
Hapana jamani. Kwa hiyo kabla haijamfikia mwanaume mkononi mwake ni simu. Ikishafika, hey! Hapo lazima jopo
Ya kichwa
kichwa cha
likae.
chake.
Swali langu Agnes, humu ndani kuna wanaume wanne ambao wanakuwepo nao kila siku.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hiyo simu inayozungumziwa ya siri kali kuu ya kichwa cha huyu mwanaume, unahisi ni nani?
Ni nani kwenye nyinyi wote hapa? Nyinyi hapo?
Mm.
Mtanitafuta ubaya.
Ah, mtaje tu.
Taja tu, wewe taja.
Mr. Jambokola namtoa kwa sababu najua sasa hivi ingekuwa kipindi kile cha nyuma huko
Mhm. Eh.
Miaka ile kwa kweli
Eh.
ilikuwa ni bomu hiyo.
ilikuwa ni hatari.
Eh.
Lakini hapa simu kwa niliyeshuhudia mimi
Eh.
Na kuna mengine umeyasolve mwenyewe.
ni Bwana Jackson.
Ah, kumbe Jackson. Eh, mwingine.
Anakuja Shila. Katwe naye anaongozana hapo hapo. Yaani nyinyi wote nikimtoa tu Mr. Jambokola nyinyi ni hakuna kitu.
Eh.
Simu zenu ni mabomu.
Sema kwa mjibu wa Kitundu Elia amezidi.
Hapana, Elia hapana. Elia na Bizo Fresh tunaweka pembeni. Karibu sana.
Karibu sana Da Hellen.